Quality ya Young Africans na Simba is the same, wanalingana, wachezaji wengi wanalingana, lakini kinachotofautisha ni game approach tu ya walimu hawa wote wawili. Nadhani toka season imeanza unaweza kuona Young Africans wanaweza kuchezea zaidi mpira, wanafanya marking kwenye high line, wanazuia kitoka juu, tofauti na Simba ambao sasa hivi unajua kuna siku na siku unaweza kuna kipindi unaweza kuona wanafanya ile marking compact kama game iliyopita YANGA Tanga, compact ilikuwa ni from katikati ya uwanja kwenda kwao. YANGA walikuwa wanaanzia juu. Hiyo ndio tofauti yao ya approaching ya game. Lakini mwisho wa siku in terms of qualities wote wako na quality kubwa sana. Tofauti mwingine nadhani Simba through strikers wanafunga. Young Africans anybody can score kwa sababu ya mentality ya wachezaji waliokuwepo. Wako na attacking midfielders ambao mindset yao kitu cha kwanza ni kupiga. Sio kama unanielewa hapa. Kitu cha kwanza ni kupiga. Ndio maana unaweza kuona Aziz Ki akapata, anatafuta nafasi, anatafuta setup, angalie golini apige. The same Zuzu, Pacome the same. Yule Nzengeli tafuta nafasi the same apige. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana strikers kama kina Mzize, kina Hafiz Konkoni kutengenezewa nafasi kubwa. Ndio maana unaweza kuona muda mwingi kama wanazurura kwa sababu mentality ya hawa wachezaji walio nyuma yao ambao wanatakiwa kutengeneza mpira kuwatengenezea strikers, na wao mentality yao ni kufunga. And that's why you can see striker hana goli kama alizonazo second striker ama attacking midfielder kama Aziz.
Na tutarajie sasa mchezo huu kwenda kuchezwa kwa vipindi ama watakuwa wakishambulia kwa dakika zote?
And of course game haiwezi kuwa muda wote ikachezwa katika pace moja. Always 15 minutes zinakuwa ngumu, then kunakuwa kuna 15 minutes ambazo zinakuwa team game tempo inashuka, and then 15 minutes last katika 45 minutes zinakuwa tempo inaendelea inarudi juu. Wanasema goals zinapatikana muda gani? Always goal inaweza kupatikana dakika 15 za kwanza ama 15 za mwisho kwenye kipindi cha kwanza, ama pale unapofunga na wewe sasa pale unaweza ukafungwa. Angalia kwa mfano mechi ya Simba na Ahli, baada ya kufunga ilichukua muda gani Simba nani Ahli kurudisha goli? Pale ndio inawezekana kama haujakaa vizuri saikolojia unaruhusu goli. So tegemea tempo ya game kuwa tofauti katika kipindi tofauti. But one of the areas ambazo Young Africans wamefaulu sana ni kwenye pressing. Wanafanya pressing kwenye line ya juu. Hii wamefaulu sana. Wanaweza wakanyang'anya mpira katika eneo la hatari na wakafanya breakthrough hapo hapo. Hiyo ndio kitu ambacho cha hatari zaidi. Lakini Simba wamekuwa very compact. Pamoja na kwamba wameruhusu magoli, jiulize maswali, wameruhusu mangapi? Tunasema katika game za aina gani? Kwenye game za ndani, sio umeelewa vizuri eh? Uhesabu idadi ya magoli ambayo wamefungwa. Wameruhusu magoli kweli mangapi? So it's a matter of approaching a game. Asikwambie mtu sijui nani ataingia atafungwa. Nani sijui mi I'm not a believer to say kwamba labda kuna underdog katika game ya Simba na Young Africans. There's no underdog kwa sababu hawa ukiulizwa timu kubwa za nchi utasema Simba na YANGA. So who is underdog? Kwenye mentality ya timu zote mbili, aina ya timu hizo zilivyo, you can say me I can say ni 50-50. Yeah.
Unazungumziaje Gamondi pamoja na Robertinho katika kubadilisha mchezo wakati unacheza kimbinu, unawazungumziaje?
Unajua kubadilisha mchezo depend na aina ya wachezaji ambao wako nje na wengine walioko ndani. Hawa ni well professional, walimu ambao ni professional wanajua cha kufanya. And sometimes hata Gamondi au whoever Robertinho anaweza kafanya substitution ambayo ikawa sio worth kwenye team, kwenye mchezo. Kwa sababu always substitution ni gambling. Kwa nini nakwambia hivi? Angalia kwa mfano kwenye game ya mwisho ya kubwa ambayo Simba ilicheza, let's say tule mfano game ya Simba na Ahli. The best performer wa Simba katika muda mwingi amekuwa ni Mzamiru, sio? But that game alikuwa flop. Why? The way unaamka hiyo siku, either game itakubali ama itakataa. Sio, umeelewa? So it's a matter of here. Wakati mwingine walimu tunawalaumu sana kwenye substitution. Walimu ndio wanakaa na wachezaji almost a week, wiki ya kwanza, wiki ya pili, hivyo mazoezini wako wote siku zote yani. Kwa anapompanga mchezaji anaamini kabisa alichokifanya katika training ndicho hicho. So tutawalaumu kwa sababu moja kwamba mchezaji kama hiyo plan haikumaterialize ndio tutakwenda kwenye lawama. Lakini mwisho wa siku wote wako sawa.
Tutarajie dabi yenye magoli mengi?
Sidhani kutarajia dabi ya magoli mengi, sidhani.
Sidhani kabisa. Always kwenye kipindi cha za karibuni nadhani Simba ilifunga Yanga goli 4, is it? Game ya mwisho ni goli 4. Right? Na anayefunga goli 4 ujue upande wa pili kunakuwa kuna matatizo, eh? But kwenye kipindi hiki hakuna mtu mwenye matatizo hata mmoja. Watu wote wako, vilabu vyote viwili viko vina plan nzuri, setup yao ni nzuri sana. Kwa hiyo husitegemee aina ya magoli mengi kwenye mechi kubwa kama hii. Yes.
Sawa, kuna neno gani sasa kwa mashabiki? Maana tumeona hivi karibuni kuna tukio limetokea na wamepata kulizungumzia. Tunaenda katika dabi, moja ya mechi kubwa sana, kila mtu akihitaji alama tatu ili kwenda kujiimarisha kileleni. Labda mashabiki waupokee mchezo huu kwa staili gani, yani ili kuenda salama na kurudi salama?
This is derby. Simba na Yanga ziliundwa kwa sababu ya kusaidiana na shida na raha. Kwenye modern world imebadilika, dunia yetu ya kisasa, kwenye umri wa vijana ambao wako sasa hivi wamebadilisha, imekuwa ni dabi ambayo ni ya vita. Of course football ni passion, najua kila mmoja anahitaji kuona kitu chake kizuri. Hata ukienda Argentina utakutana na dabi moja inaitwa dabi moja kati ya dabi kubwa ya River Plate na Boca Juniors. Hizi rabsha huwa ni ndogo ambazo unaziona kwako, huwa ni kubwa sana. So it's a passion. La msingi ni kuomba mashabiki kuona kwamba hizi timu ziliundwa kwa sababu ya kusaidizana. Vita ya ndani ya uwanja isihamie nje. Sio, naelewa vizuri. Vita ndani ya uwanja isihamie nje. Nje tubaki na mapenzi yetu, tushangilie kama kawaida kwa ustaarabu mkubwa. Tumeshaweza kuona dabi nyingine, kwa mfano Soweto dabi, mashabiki wanakaa pamoja, wanataniana na kila kitu, hakuna rabsha zozote. So nadhani tujifunze hilo. Hiyo ndio rai yangu.
Maestro hapo hapo, kabla hujamaliza swali la mwisho. Simba anaingia kwenye mchezo wa dabi akiwa na takwimu za kuruhusu magoli kwenye hizi mechi za karibuni. Watu wengi wanafikiri labda itakuwa ni rahisi kwa Yanga kwenye mchezo wa kesho kutwa kuingia tu na kupata goli kwa sababu Simba amekuwa na utaratibu huo wa kuruhusu goli kwa mechi za hivi karibuni. Inaweza kuwa ni rahisi kama watu wanavyofikiria.
Of course to me nasema kwamba no, sio rahisi. Ukijiuliza swali wameruhusu magoli mangapi? Ukiangalia idadi ya magoli wameruhusu ni mangapi, ndio utajua kwamba mbona unasema wameruhusu goli kila mechi. Mwisho wa siku it's a matter of unaposhinda unashinda goli ngapi? Nashinda goli 3, 3-1, 2-1, 2-2, ushashinda umepata alama 3, right? La msingi ni kurespect opponent ambaye unakutana naye. Sijui umeelewa vizuri. La msingi ni kumrespect opponent ambaye unakutana naye, kwa sababu naye he has a plan ambayo anakuja nayo ya kuweza kupata goli. Sio Simba au sio Yanga peke yake ambao hawataki kufungwa. Watafungwa tu. Umeelewa? So that's football.
Robertinho tangu aje Simba ameonekana kuwa master wa dabi, amekuwa akizimudu hizi dabi. Kuelekea kwenye dabi ya kesho kutwa anaenda kukutana na mwalimu mpya, mwalimu Gamondi ambaye Tanga pia aliondoka yeye akiwa master. Labda Gamondi anaweza kuwa na namna yoyote ya kuona namna gani anaweza akamaliza huu ubabe ambao ameonyesha Robertinho kwenye mechi kadhaa za ndani.
Of course possible. Ndio maana nakwambia depend on game approach, kwa sababu mwalimu anajua cha kufanya. Mwalimu Robertinho amefanya homework zake vizuri, hajapoteza mechi yoyote derby kama ambavyo unaweza kusema, lakini mwisho wa siku itategemea pia na hata hivyo wachezaji wa Simba wataamka vipi kuweza kuhakikisha kama kumpa mwalimu Robertinho mwendelezo huu. Lakini believe me, respect pia kwa mwalimu Gamondi, timu yake.